Wategetswe n'ukuganza n'uri hejuru yawe. Manake waume zetu il faut tuwatii. Lakini kwa nataka niulize swali hapa. Ndiyo mume wangu waume zetu tunawatii, lakini kuna wakati wanaweza kutuambia kitu tunasikia kama hicho kitu chenye mume ananambia, siniko d'accord kukiitika hapo hapo. Kwa mfano ananambia, kwa mfano tuuze nyumba, na kuuza nyumba franga zienee. Yeye anakuambia twende tu basi kwa mfano mimi nataka nyumba ya Bwiza, yeye anakuambia franga ziko za Kanyosha par exemple. Sasa mimi namwambia hivi, lakini chéri, mimi ningeona naona tuchunge kwanza kale ka projet kaendeke hivi na hivi juu tuuze Bwiza. Yeye anakuambia hapana, tufanye hivi na hivi twende. Sasa wakati huyo muda hata kama naitwa kumtii, ananambia hicho kitu nasikia hakieleweki. Unajua babwana ni babwana ni bako tu hivi, ni bashefu kwa kila kitu. Sasa kwa hiyo muda ndambeba aje? Hiyo ni swali ya kwanza. So, swali ya pili umesema usimjulishi mume wako kama ni franga zenye, maanake kama natoa ration, kama nafaa kitu gani, nisimjulishi bwanangu kama ni franga zenye natoa kwetu. Sasa nauliza swali, kama hivi natoa franga kwetu, kwa mfano mama ananipatia hivyo, mkupata kitu uende upige. Sasa zile franga kama simwambii kwe nilizitoa, sana zajiwazia kama hizi franga nimezitoa munjia mbaya, kwa hiyo muda siwezi kumjulisha. Asante.
Asante mamangu. Kutii. Wakati anakwambia kulingana na hiyo mfano wako, wakati anakwambia pesa ziko kidogo, tunaenda kuuza fasi fulani, nimewambia wanawake tuko na strategy. Hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke, hakuna, kama ukitumia akili. Hakuna. Hakuna maana angekuwepo Adamu asingeanguka, angekuwepo Samsoni asingeanguka. Hakuna. Ni weye kujua ni muda gani utamwambia na maneno gani utatumia juu akuelewe. Juu kuna wakati tunaongea kumbe tunaongea katika utawala na sio nafasi yetu. Yeye ndio kichwa cha nyumba yetu. Meongea kwa muda mwafaka na maneno mwafaka na utafute strategy mutie hapa. Hapa ndo panakuwa nguvu ya mwanaume inaishiaka, lakini kwa maneno ya ladha atakuelewa. Kuna mwanaume mwenyewe anaweza kuambia neno la Mungu linatuambia tumtii. Ukisoma kitabu cha Waefeso nakwambia umtii kwa kila jambo. Kuna mwanaume anaweza kuambia mimi njo Bwana, unapaswa kunitii. Kisha nakwambia okay, juu niko bwana yako, tunapaswa kufanya tendo, unageuka kwa nyuma. Sijui unapaswa kufanya tendo la kujamiana nafasi ambako Mungu hakuruhusu. Na huku mshaambiwa au tumeshaambiwa kutii. Utiifu ambao tuko tunaongea unalingana na neno la Mungu. Akitaka kukupotosha kiimani, Kristo Yesu anasema sikuja kuleta amani. Akikupotosha kiimani, una haki ya kumkatalia kwa sababu uko ndani ya neno la Mungu. Lakini ya maendeleo ya familia, tafuta muda mwafaka mama. Maneno ya mwanamke yana nguvu na atabadilisha tu. Kinawezekana. Na kuna zingine ndoa zinaishi leo mke na mume hawaambizanaki mambo. Kuna mwanamke anakuambia hizi franga ni zangu na wengine hizi franga ni zangu, hakuna projet fasi moja. Mama, hiyo ndoa kama uko nayo ni wewe ndio ulipotezaka lengo. Juu wanandoa wa kweli na maendeleo ya ndoa inakujaka kama mke na mume wanatumikia fasi moja. Swali la pili, sijui kama unaridhika. Tafuta maneno ya ladha na muda muafaka. Swali la pili juu ya kwetu wamekusaidia au mama anakusaidia. Nimesema makosa ambayo mwanamume hapendaki umujulishe kama leo tuko tunakula ni juu mama yangu. Unasikia hiyo to? Kama leo tuko tunakula ni juu mama yangu ndiye alikusaidia. Kama leo tuko tunafanya hivi ni juu baba ndiye alikusaidia. Me mama kutusaidia c'est bien na anavijua bien. Papa mama alitusaidia. Juu ya hiki kipindi tunapitia na mama alitusaidia kina hiki. Nani mwenye apendaye kusaidiwa hapa? Meto yenye unaiongea emo na muda wenye uko nasemea emo. Papa alikosa franga, hiyo siku atafuta kapungukiwa, mama akatuma. Kisha nikia kumuinforme. Basi leo ungekula. Leo ungekula. Shukuru mamangu. Hawezi vipenda.
Atakwambia mara 10 nilale njaa, na mwingine atakwambia sitakula chakula mama yako. Juu unajinigambia kwa mama yako. Orki mama yako ndio mama yake na mama yake ndio mama yako. Sijui kama inaeleweka hapo. Asante. Kabla sijampa huyu, kuna mtu ambaye alikuwa na tabia ya kumdharau mama yake mkwe. Ni sketch niliona kabisa mu réseaux sociaux. Juu mimi napenda sana kuangalia réseaux sociaux juu ya mafundisho tofauti. Siangalii juu ya uhuni, naangalia juu ya utafiti wa walimu tofauti. Huyo dada alikuwa na tabia mama ya bwana sio mama yake. Mama yake ndio mama yake. Na akiandaa anaandaliaka ni bakwabo tu. Magumu yoyote ya kwabo papa anamsaidiaka, lakini ya kwabo bwana hakwagi na jali. Bwana akaingiwa na akili. Akasema huyu mwanamke acha nimuonyeshe. Akamwambia hivi, Sheri, tunataka kwenda kumuona mama. Franga hii uende uemeye chenye unataka chote. Leo tutaenda kumuona mama. Bibi akajua mama ni wa bwana. Na huku bwana anajua kama mama ni wetu sie wote, wake ni mama, wangu ni mama. Mwanamke akasema hapana, sitaemea bwana, tunaenda kuwaona hivyo hivyo. Okay, twende. Haupeleke hata kitu kidogo, sitapeleka bwana, anajua kama ni mama wa bwana. Banaenda. Anaona njia inakata, njia inakata, njia inakata. Kidogo. Kumbe wanafika kwao. Ah, Sheri, John hukuniambia, nilikwambia tunaenda kumuona mama. Hiyo vingine kusema kama ni mama yangu, mama yako, mimi sijui. Na hivi tumefika kwa mama, tuingie kwa mama. Hapana, sio sikia kwa mama mikono mitupu. Tulishafika kwa mama. Tuingie mama atuone. Kwa wengine usemi mama yako na mama wa bwana wote tu ni wa mama. Tuwapende kwa niveau moja.
Shalom, shalom. Tunashukuru kwanza Mungu kwa mafundisho mko mnatupatia hizi masiku. Mungu awabariki walimu wetu wa masiku. Swali yangu ni hii. Mwalimu wetu alituambia tusiwe tunazungumzia Bwana pase yetu. Bwana tusiwe tunazungumzia nani ba ex betu. Tusiwe tunawakumbusha ba ex betu. Ni tu kama unaweza niambia niko na fiancé wangu, tu kama unaweza niambia niko na fiancé wangu, si vizuri mama. Na ya kuchunga kwa mlango. Namwambia nisimkumbushe ex wangu. Swali yangu ni hii mama. Juu si mama tushakuwa tu kama babwana. Piko uko na fiancé wala uko na bwana. Yeye ndio asilia yake kukwambia ba ex baki. Kila siku ndio anakuambia ba ex ba ex. We sasa utamwambia ba ex. So kuna tamu fuatilia gisi yako unaongea. Unamwambia ba ex. We sasa ndio unaonekana mubaya. Hiyo siku kwanza unauchuna. Kesho anakuambia ba ex. Sasa mimi nasema kivyangu, sasa mie gisi mimi nakuwaka. Sita supporter. Ndageuka na mie chui. Sasa hapo unaweza kutushauria nini? Piko wengine hapa wanajikausha lakini hivyo vitu wanavishi. Mimi nasemaka napendaka ni juu. Juu nikikuwa mbele ya Bwana ukianza vyako na mimi nageuka Bwana. Sasa hapo tusaidie mama. Tugeuke babibi.
Mama Faila, ukitaka kujenga na ukitaka kuishi mndoa, unapaswa kuwa na esinye ya unyenyekevu. Unapaswa kuwa na esinye ya kushuka. Maisha ya ndoa, maisha ujue mwenyewe uko naye, hamkuzaliwa fasi moja, hamkukomaa fasi moja, hamkupewa education moja. Wengine mulonania kuma Facebook ndio mkakuja kuoana, wengine mulonania mkwaya ndio mkaja kuoana. Sasa wakati mtu yuko na mwenzake, pana kwa tabia nendake najiumba siku baada ya siku. Yeye akikukumbusha ex, wewe mwanamke uko na uwezo wa kumconvaincre mwanaume mpaka kaenda kumstari. Mwanamke ni mwalimu. Mwanamke ni mwalimu. Mimi niko na mamlaka ya kumgeuza mume wangu mpaka akaona kama dunia nzima. Pako mwanamke mmoja tu ni Faida tu, hakuna mwingine mwanamke. Lakini inawezekana. Sasa anataja yeye ba ex, wewe usiseme wale ba ex. Muonyeshe kama wewe uko zaidi ya wale ba ex. Na kuna wakati anataja wale ba ex kulingana na tabia zako mbaya zinamkumbusha passé. Biblia iko clear, anayejenga ni mwanamke. Mke mwema atajenga nyumba yake kwa mikono yake Mwenyewe. Kwa nini kusema mume mwema? Maana alijua kama we msaidizi uko na jukumu kubwa ya kumfanya ule bwana akupende na akuelewe mpaka asahau. Mtu mwenye anasahau mpaka mama yake. Neno la Mungu linasema ataacha baba na mama. Ile kuacha sio kumsahau. Kama alisahau mwenye alinyonya eko liziwa, ex, kwa nini asimsahau? Ni wewe ndo jukumu lako linakuomba fanya nguvu, onyesha mapenzi, onyesha mahaba, badilisha tabia. Kitu kinafanya wanaume leo watufanye sie kuishi shida ni tabia mbaya. Wamama walokole tukiwa mkanisa tunaokoka, tukiwa mumandoa tuko machui. Anasema nao nasema. Nilisema makosa 13 hapa. Senya anaongea, usibishani naye. Mwache aongee, alawaka, acha awake, acha awake. Akimaliza kuwaka, muda utaongea, muda wako uko alfajiri. Tena usimupimie saa ya kukula mema ya nchi, no. Juu wengine wanakwambia kasema ndamunyima juu niongee, no. Hata uko na hasira ya aina gani, mupatie haki yake. Tena uimupatie kwa furaha bila kujimeza. Mupe ni droit yake. Kisha ukimaliza kumupa, mwambie papa merci, Mungu akubariki. Kisha munaikaa sambia ninahitaji muda wa kuongea. Ega probleme hatuna muda wa dialogue. Ndio probleme. Wewe unaangalia tu muda wa watoto wako na banamsumbua, maisha yako namsumbua, na wewe umletee zako. Hapana. Mwingine atashindwa kujikaza na makofi utapigwa kwa jina la Yesu. Sasa we nyenyekea. Yeye kukumbusha ex, wewe usimkumbushe ex. We badilisha mwenendo na tabia, muonyeshe tabia njema, atasahau ule ex. Me we mwanamke jukumu lako, usikumbukake ex mbele ya bwana yako. Au yamaliza? Njoo basi hapa. Jua anachoka shingo. Njoo chef. Hiyo jina kwanza, pako chef yulu yako ambaye ni mwanaume.
Mie siashiwa. Unanijua nauliza sana mama. Nasema hivi, unanambia mwanaume ndanyenyekea. Nasema kivyangu kwanza, napenda nifanye kila kitu niseme mfano kwangu. Ndio inaweza kuwa mfano bora. Mie pour le moment niko mtigitai, niko mwangaishi. Si ndio? Na yeye ni mwangaishi. Comportement zangu mimi najua gisi najikomporte kwake, naona najikomporte mzuri. Munakuwa mko mu maongezi juu piko banome banakuwa na hiyo attitude, hata mko tu bien mu atmosphère tu nzuri, unaona tu anasema una mimi kwa kana ex wangu moya hivi, anamuleta tu. Leo anamuongelea, mko mnaongea vingine tena anarudia. Hata umwambie kwa nini sasa tuko tunaongea, unapasha kumuleta ule ex wako. Leo nitavumilia. Sasa na mimi siku anakuya. Nilitoka Kitaza sikupata bitika. Gari ilipanda bei. Si ni kweli niko nasema, gari ilipanda bei. Ananiletea hizo zake. S'il vous plaît. Tulitiwa kutii, lakini hiyo saa unaweza nifundisha namna gani nitajikomporte aye kwake. Juu nikisimama naenda na muzarau. Si ndio? Nikisimama naenda juu nikibakia pale nasikia sikia ile mafyonza yake, mavi tapanda mkichwa. Tena nikisimama mimi naenda na muzarau. Sasa mwalimu wangu unisaidie kwa hicho kitu. Juu kesho yangu mimi njo inajua Mungu. Ifo nianze kuiandaa leo. Kama siandaa leo kuna saa kule ndaweza kuacha raji.
Kuna kipengele ambacho sikusema, mambo ambayo yanayosababisha mwanamke awe mlinzi mbaya. Ilikuwa moyo jibu yake, kukosa hekima. Kukosa hekima.
Ulikosa biashara wala ulipata magumu wala ulijeruhika, yeye naye anakuletea habari zenye zitakujeruhi zaidi, zitaumiza moyo wako. Tumia hekima. Na hekima ni kunyamaza kimya. Moyo unaumia, lakini unaangalia ni mume wangu, nikimujibia saa hizi atanionyesha kama yeye yuko yulu yangu maradufu, atanifanyia kwa action. Sasa hekima inaniambia nyamaza. Na kule kunyamaza ataongea. Badala ya kumaliza kuongea, jua ulinyamaza, muda utakwambia, hekima itakwambia subiri muda muafaka, utaongea naye. Sikufika huko juu sikumaliza mafundisho kwa sababu ya muda. Ni hekima tu. Na ndoa zinajengwa na hekima. Na hiyo hekima 80% iko kwa mwanamke. Junjo mwenye Mungu alimwambia mke mwenye hekima anajenga nyumba yake. Ningekuja kuitafsiri hiyo hekima, iko hapa mafundisho. Ni hekima tu. Ule wakati yenye yeye anakuletea hiyo ulisema, tena usikuwe naongea materme za mamavi huko Mkristo. Kinywa cha mwenye haki kinafanya nini? Kinaumba. Ukiongea mapotovu, adui anapita anaingilia mwa ile maneno, ule bwana anakuona kama umemdharau. Me hekima ya Mungu inakwambia hivi gisi yeye aliinuka vile, we nyamaza. Bakia, si ni mume wako, utaachika. Karibu ma.
Faila nilikuwa na icho no kuongereza kuri icho. Banaume banakuaga banategana mitego bila kujua. Kuna wakati anaweza kuwa iko nasema ba ex bangu juu na weye asikie kama unaweza sema na mimi ba ex bangu balikuwaga hivi na hivi na hivi. Afika nasikia kumbe yule mwanamke alikuwa katanga. Sasa gisi balitwambia kusifia mwanaume ile saa anakwambia ba ex ba kwa ule muda mko naye bana ba ex wangu hivi na unaweza mwambia hivi sheri, hata kama uko unatangaza ba ex bako, mimi sitaki kujua wewe tulitembeaga nabo kwa huyu muda wenye niko naye anazidia ba ex bote wenye nikuaga nabo. Maana kwa ule muda yeye anataka kukupayusha kichwa, we mtape. Kama unampenda ni kweli, mtape kwa ule muda. Ex wangu bana sheri, mie vraiment hata unatapa wa aye mie benye nikwaga nabo sitaki hata kubawaza, we naona wasamani kwa sai ni weye. Ukimwambia gisa nakwambia na unamwambia hayo maneno hata ongezaga ni kizani. Habaru mutego abahungu canke abagabo banatutiriaga juu tuporomoke tuseme vingine bitu. Merci.
Merci mama, njoo ile hekima. Tu basi. Unamaliza. Ndio ile hekima. Kuna mwingine? Tunamaliza. Wote mliosikia neno, Mungu awabariki. Na washukuru kwa muda huu ambao tulikuwa ndani katika mafundisho. Kweli wa mbinguni atubariki.